Na rais mpya wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi akiwa katika ziara ya mataifa matatu ya Afrika hivi leo amewasili nchini Kenya ikiwa ni kituo cha pili. Alipokuwa Angola, Rais Tshisekedi alitetea ushindi wake katika uchaguzi mkuu wa DRC. Alieleza kwamba njia ya kubadilishana madaraka kwa amani ilitumika vyema. Kituo cha mwisho kitakuwa nchini Congo Brazzaville. Kenneth Bwire anatuarifu zaidi.
Katika ziara yake ya kwanza ya kigeni, Rais Tshisekedi anatembelea Angola, Kenya na Jamhuri ya Kongo, nchi ambazo wachambuzi wanasema ziliunga mkono ushindi wake. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa mkuu pekee wa taifa kuhudhuria sherehe za kuapisha kwake hapo Januari 24 mjini Kinshasa.
En revanche, nous, qui avons été déclarés vainqueurs, nous nous étions préparés
Akizungumza na waandishi wa habari hapo jana juu ya ushindi wake akiwa pamoja na mwenyeji wake Rais Joao Lourenço, kiongozi wa Kongo alisema anafahamu kulikuwepo na kasoro na mambo hayakwenda vizuri wakati wa uchaguzi, lakini kwa ujumla anasema mambo yamekwenda kwa kiwango cha kuridhika, kwani kukabiliana madaraka kumefanyika kwa amani. Akizungumzia malalamiko ya mpinzani wake Martin Fayulu, Tshisekedi alisema hakuweza kutoa ushahidi kutetea malalamiko yake.
devant le monde entier
Wakati wa kusikiliza malalamiko yake, mahakama ya katiba mbele ya kila mtu ilimuuliza kuwasilisha ushahidi na hoja kuunga mkono ushahidi wao, lakini hawakufanya hivyo.
de démontrer lors de leur comparution devant la Cour constitutionnelle les moyens de leur
Tshisekedi alitangazwa mshindi na mahakama ya kikatiba hapo Januari 20 na kuchukua nafasi ya Joseph Kabila aliyekuwa madarakani kwa miaka 18. Kuhusiana na ushirikiano na kiongozi anayeondoka madarakani, Tshisekedi amesema yuko tayari kugawana madaraka na muungano wake kwa vile unaendelea kuwa na wingi wa viti katika bunge la taifa. Amesema hakuna makubaliano yaliyofanyika bado kwa hivi sasa, lakini majadiliano yanaendelea, na amewataka wafuasi wa Kabila kuwa wastahimilivu na kutosambaza uvumi. Akiwa huko Angola, Tshisekedi alikuwa na mazungumzo na mwenzake Lourenço juu ya ushirikiano kati ya nchi zao kwa upande wa nishati na miundo mbinu.
Discutir e negociar formas de Angola poder beneficiar da energia produzida pela barragem de Inga para Cabinda e outras localidades fronteiriças da província do Zaire, explorar melhor a utilização do caminho de ferro de Benguela e do porto de Lobito, não só para o escoamento dos minérios exportados do Katanga para os mercados internacionais, como também servir de uma das portas de entrada das importações.
Tulizungumza na kujadili juu ya jinsi Angola inavyoweza kutumia umeme unaozalishwa na bwawa la Inga kwa ajili ya jimbo la Cabinda na maeneo mengine yanayopakana na jimbo la Zaire. Ni lazima tutumie kwa manufaa mazuri njia ya reli kati ya Benguela na Lobito, isiwe tu inasafirisha madini kutoka Katanga hadi masoko ya kimataifa. Njia hii inaweza pia kutumiwa kusafirisha bidhaa za kutoka nje hadi DRC.
Rais mpya wa Kongo amesema kwamba amemwomba Rais Lourenço kumuunga mkono katika utaratibu unaoendelea nchini mwake katika kuunda serikali mpya na ushirikiano mzuri na Angola.